Hii mimi nimeipokea kwa bashasha, nimeipokea vizuri na nimeipokea kama funzo kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, kwa sababu moja kwa moja inaonyesha jinsi gani tulivyokuwa na nini na uimara kuanzia kwenye utawala, sawa, kwenye kikosi chetu, kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye mashabiki. Lakini all in all hapa ni utawala bora ndio unapelekea mpaka tunapata tuzo kama hii. Umeelewa? Kwa sababu without good leadership huwezi ukaplani mechi. Tuzo hii wanaangalia vitu vingi, sio kuujaza uwanja tu peke yake. Wanaangalia the way behavior za wale mashabiki. Sawa eh? Wakati umepata positive result na negative result una respond vipi? Rais yuko juu pale wa FIFA, rais wa CAF yuko juu, ameangalia Simba imetanguliwa goli, mashabiki walikuwaje? Umeelewa? Simba wamekuja wamesawazisha goli, mashabiki walikuwaje? Simba wakatangulia, mashabiki walikuwaje? Na Simba jamaa walivyosawazisha, mashabiki walifanya nini? Walikuwaje? Alafu vile vile wakaangalia hamasa za mechi before, 3 days before a match. Sawa eh? Mtaani huko kwenye mitandao, sawa eh? Ufunguzi wa mechi ile, shamla shamla za yale mashindano ilikuwaje? Inaonekana kabisa before one week maandalizi ya mechi yalikuwa ni hali ya juu.
Sisi wana Simba tuseme nguvu moja, maana ya nguvu moja, aliyegundua hii kauli mbiu maana yake alikuwa anajua neno kubwa ni umoja, na umoja huu ndio umeleta tunzo hii. Hii sio tunzo ya Ahmed, sio tunzo ya wenye vitu wa matawi, sio tunzo ya Mangungu wala Teageni wala Mohamed Dewji. Ni tunzo ya wanasimba wote tuliojaa na tuliojaa kwenye TV, tuliojaa kwenye mabanda, tuliohamasisha kuelekea mechi hiyo. Mimi niseme tu kwamba hii ni tunzo yetu yote. Kwanza tujivunie, pili tujipongeze, kwa sababu hii ni tunzo ya kwetu sote. Kwa hiyo nadhani hii ni tunzo ya watu wote na itaendelea kuja zaidi na zaidi na zaidi.
Target ya wanasimba hichi tulichokipata kwa mashabiki, kwa kweli nimefarijika sana, na mimi katika wale mashabiki ambao wamekuwa na furaha zaidi, na mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa mmoja wapo wa mashabiki ambao African Football League nilikuwa kwenye lile tangazo na mimi nipo nikinadi timu yangu kwamba Simba inapiga mpira mkubwa, mipasi mingi, kwamba Simba sukuku na Simba nyatiwi. Nilijitahidi sana kuibrand sana timu yangu ya Simba Sports. Kwa kweli nilipoona jana mwenyekiti wetu wa bodi Salim Abdalla Mwene Again Master Plan akipata ile tunzo, kwa kweli nilifarijika mno, nimefarijika mno. Yani unaweza kusema kama vile kama tumenyanyua tako mbele yenyewe, maana si masiala. Nikiwaangalia wale wa idadi mashabiki wao walivyokuwa na wanavyoshangilia ile luka luka yao, mwanzo mwisho hawachoki wala, yani unaona kabisa wana ule moto ule unaotakiwa kisawasawa na kila kitu wanacho nani. Yani imekuja kuonekana kwamba wao sasa hivi wameonekana sio bora zaidi ya sisi Simba Sports. Kwa kweli nimefarijika, yani nimefurahi sana, kwa kifupi nimefurahi sana, na hii ni heshima tosha kwa mashabiki wenzangu wa Simba Sports kwamba hapa tulipoonekana kwamba sisi tuna uwezo tuendeleze mara tatu yake na nne yake na tano yake mpaka na kuendelea juu kwa juu. Kwa hiyo hii yote naona ndio brand yetu ya Tanzania inazidi kushamili, na hata mama yetu Samia Hassan Suluhu anaona kabisa kwa Tanzania yetu sasa hivi ndio tunazidi kuwa katika moto kama mlivyokuwa nyie ndugu zangu.